Jambo mtangazaji. Mbo, mimi siko kati ya wahusika, bali niko katikati ya wale wanaouza vitambo vya nyama ya nguruwe kwa kuuzisha kwenye mungini. Sisi tunapandisha vitu bei ni kadiri gisi wanavyotuuzisha. Unakuta kitu kimoja kinauzikana 150,000. Sasa wanataka kusema kama tutie kama gisi wanavyotaka, lakini sasa na sisi tunahangaika sana, ndio maana tunapiga ule mchakato na ndio maana tunatia ile kidogo kidogo, ndio maana wanatushutumu kama sisi tunasondeka ile vitu. Changamoto katika kazi haiwezi kosekana, kwa sababu huwa kuna watu wanafika pale wanakamata biashara wanaenda navyo na hawalipi. Sasa tukifika hapa kwa kulipa wahusika wanasema kama sisi tumekula hela. Sasa hivyo ndio vitu vinatuchanganya sana na ndio mchakato unaotusumbua sana sisi.
Naitwa Kaja Huseni. Mimi ni premier conseiller kwenye abattoir hii, lakini mimi ndio nilikuwa president, nishakuwa president staff. Shughuli hapa sisi kazi yetu iko sawa, lakini sisi tuko na problème moja. Hii kiwanja yenyewe tuko nayo sisi ndio tuliuzaka sisi wabushi, lakini kufuatana na mai isha tukula sana, parcelle yote isha isha. Tulifikaka kumeri tukaonana na meya wetu wa jiji ya Baraka, tukamwambia tusaidie angalau kidogo ya sima ili tufunge, kwa sababu mtoni inatubeba parcelle yote. Mpaka hivi tuko na matatizo, lakini tulifanya nguvu zote kuambia wakuu wa serikali, hakuna jibu. Lakini kila siku ni pesa tu kukamata tax kila siku kila siku, lakini mahitaji yote yenye tunaomba kufatana na abattoir yote inaenda na maji, hakuna solution. Utaratibu hapa sisi asubuhi, kama ni ng'ombe inafika, kama ni mbuzi inafika, utaratibu wetu inakuwaka saa 1 juu ya watu wale ambao wanaibwa mifugo, tulitia saa 1 ikienea basi shehe anaanza kukata mambuzi na hizo ng'ombe zote hivyo hivyo, kwa sababu tuliona mifugo iko naibiwa sana na raia iko nasema sana, ndio tukatia utaratibu ni saa 1, saa 1 ikienea basi tunaanza kazi. Sharti ziko kila mtu ambaye anakuwa anajiadere, kuko bakachoma wenyewe wanajiadere, kuko bakachoma ya mambuzi na bakachoma ya manguruwe, na kuko babushe wenyewe wanashindaka msoko na mbuzi wala ng'ombe wala nguruwe. Ilfu kwanza ujiadere, ukijiadere basi ndio unakuwa bushe.
Jambo sana ndugu journalist. Mimi ni Pastor Jitu Huseni nikiwa kwenye abattoir Abasebe. Bo, nafurahi sana papa journaliste. Kwanza ninakushukuru kwa sababu ya ujio wako hapa, maana katika shamra shamra zetu hapa za kazi hii ya nguruwe tunakuwa na upungufu wa nguruwe. Nguruwe ambazo tulikuwa tunazitafutia nafasi karibu karibu hapa, lakini kwa sasa tunaanza elekea mbali. Sababisho ni nini? Ni upungufu wa ufugaji. Ndio maana imenibidi nikamate muda huu kusudi nilete uchangamsho, niimizi watu kwa ufugaji wa nguruwe. Ninatakia watu kusema ya kwamba ni lazima watu wakuwe na moyo wa kufuga manguruwe. Sababu ya nini? Kitu ambacho kilikuwa kinasaidia sana nyama kuwa mwingi katika mji wa Baraka ilikuwa ni nyama za ng'ombe, lakini kufuatana na uhaba, upungufu wa nyama za ng'ombe, ng'ombe kutukonekana tena kuwa nyingi katika eneo zetu, watu wanakuwa na tatizo ya nyama. Kumbe na si watu wajue ya kwamba kisha ufugo wa ng'ombe ni nguruwe. Watu wafuge nguruwe. Nguruwe ni ufugo mzuri sana ambao unasaidia mtu katika maisha. Nguruwe ukishamfuga tu ujaribu kumchunga vizuri, si kwamba unapofuga nguruwe wako unamwachilia akuwa anasambaratika ovyo ovyo mwingine, akuwa anatawanyika ovyo ovyo mwingine. Watu wengi wako wananishangaza. Utakutana nguruwe yenyewe nauza 400,000, anaiachilia tu iko inatawanyika huko na huko, anaikosesha.
Nayo kama vile nguzo kubwa, kwa sababu raia ndio nguzo kubwa, ili tuangalie jinsi ya kuendelesha abattoir yetu ya Abasebe mu vile Baraka iendelee kwa nguvu na amani.
Tukikuona sijui unaweza kutuambia wewe katika abattoir hii unahusika na nini zaidi?
Bo, mimi ndo mwandishi, mimi naitwa Ramazani 80, mimi ndo mwandishi wa Abasebe abattoir ya vile Baraka.
Changamoto gani mnakuwa mnakumbana nayo hapa?
Hapa tuna changamoto kubwa ya kwanza ni mtoni. Hapa tuna mtoni ambao unasumbua sana. Unajua mambo ya busheri ni mambo ambayo inalenga sehemu ambapo huko maji. Hawezi fanizisha abattoir sehemu ambapo hakuna maji, na kama hakutakuwa maji inabidi bomba ziwe. Sasa hapa kome tunakosa ile uwezo wa kutia mabomba, ndio kwa maana tunatengeneza abattoir pembeni na mtoni. Lakini kulingana na uchumi gisi ulivyo mdogo, mtoni unatupita kiuchumi, mtoni unatupita nguvu, ndio kwa maana unakuta abattoir iko inakuliwa kuliwa bila sie kuelewa, na ni nguvu za mtoni. Kwa hiyo tulilomba hii changamoto ya mtoni, serikali angalie gisi ya kutia blocage moya pour que tujikute tunazingirwa na nguvu za ujenzi wa serikali.
Mnakuwa na utaratibu gani kwa kusepare vifugo mbalimbali ambavyo vinakuwa hapa? Kwa sababu ukiangalia kwa umbali zaidi kuna baadhi ya dini zinakuwa zinapinga baadhi ya vifugo, lakini ukiangalia upande mwingine hapa mnakuwa mko kama vile karibu, kunakuwa utengano gani wa kutenganisha ili afya ikamilike kwa utofauti wa imani gisi ilivyo?
Ndiyo. Asante sana journaliste, nashukuru sana kwa hiyo swali. Na waza masiku zilizopita huyo utenganisho ulikuwa. Utenganisho ulikuwa kabla hiyo mtoni ulikuwa haujaleta madhara. Bo batu ya nguruwe balikuwa distance sana batu ya mbuzi. Batu ya nguruwe balikuwa distance sana batu ya ngombe. Memema batu ya mbuzi nao ndio vile vile. Lakini kwa leo kulingana gisi parcelle yote inamalizika, na ni parcelle aseme ni parcelle ya mtu batu binafsi ndio banauza. Mengi ilikuwa sema serikali inatupatia ile eneo, tungefanya ile distance ya mzuri sana juu parcelle iko inamalizika, ndio maana tunazidi kubanana ya zaidi. Lakini kimila na desturi za madini zetu ambazo tunazo kwa leo, si vema kuwa pamoja kama vile bavoisin.
Kwa mwisho, unaweza ambia radio televizio yetu nini?
Kwa mwisho, na si radio television yetu iangalie gisi ya kutupelekesha hii malalamiko yetu na maimaje yetu kila fasi, ili watuone na hali ambalo tunaloishi hapa, mila na desturi ambazo tunaishi hapa hazipermetre batu kuishi mwi mazingira tuko mwayo. Kwa hiyo tunasi radio vraiment itusaidie kupeleka hizi mavideo, viongozi wote wa mashirika na maserikali wote waone, ili labda wanaweza kuwa na wazo fulani ya kuangalia namna gani ya kutolea, ili tujikute mahali ambapo tunaishi mwayo yako kwenye usalama, watu wasilalamike kila mara kila mara kila mara.
Tunakushukuru bwana mwandishi.
Nashukuru sana papa journaliste. Shukrani.